Mzozo kati ya Marekani na China wazidi kutokota. Leo hii Wizara ya Mambo ya Nje ya China imetangaza kuwa imechukua udhibiti wa ubalozi mdogo wa Marekani katika mji wa Chengdu. Hatua hii imejiri siku chache tu baada ya China kuamuru ubalozi huo ufungwe kama kulipiza kisasi dhidi ya Marekani ambayo pia iliamuru ubalozi mdogo wa China katika mji wa Houston ufungwe. Maafisa wa polisi wamefunga barabara inayoelekea katika ubalozi huo mdogo katika mji wa Chengdu. Shirika la habari linalomilikiwa na China limeripoti mapema Jumatatu kuwa maafisa wa Marekani katika ubalozi huo waliondoka saa 12 asubuhi. Miongoni mwa visababishi vya mvutano kati ya nchi hizo mbili ni madai ya Marekani kuwa ubalozi wa China mjini Houston unajihusisha na ujasusi usiokubalika Marekani. Kadhalika, China inawatuhumu baadhi ya wanadiplomasia wa Marekani mjini Chengdu kwa kujihusisha na mambo yanayoingilia kati masuala ya ndani ya China na kuhatarisha usalama wake. Hayo ikiwa ni kando na mvutano wao kibiashara.
President Trump has said enough. We're not.
Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wamehoji kuwa mvutano huo unachochewa zaidi na masuala ya kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa Marekani mwezi Novemba mwaka huu.
Further and further away from China, as opposed to calling it the Chinese virus.